Hii ni breaking news. Muda mfupi uliopita Rayvanny kupitia Instagram amemwomba radhi Kajala kwa kuweka picha yake katika Instagram na kuandika, duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja au nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu Kajala Frida na kuomba radhi wazazi na yoyote ambaye nilimkwaza kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Well, hii ni mara ya kwanza Rayvanny amefunguka kuhusiana na ile skendo yake ya kuvujisha zile video ambazo zinamuonesha akiwa na Paula katika pozi fulani hivi ambazo zilisababisha madhara makubwa sana, ambapo kesi zilifunguliwa ama walikwenda polisi. Haifahamiki mpaka sasa hivi mambo yamefikia wapi, lakini issue ilikuwa ni kubwa sana, mengi yalizuka, wengi wakaingizwa katika skendo hiyo akiwemo Hamisa na watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa ndo hivyo, Rayvanny ameamua kumwomba radhi mama yake Paula ambaye ni Kajala, na kama ambavyo amesema kwamba yeye ni binadamu na kamwe sio mkamilifu. Well, tutakuletea feedback zaidi ya mwendelezo wa hiki ambacho Rayvanny amekiandika so far kumwomba radhi Kajala. Kama Kajala atajibu ama vipi, basi tutakuletea very soon. Hii ilikuwa ni breaking news.